Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni sana wapenzi watazamaji katika kipindi hichi cha kukumbushana kuhusiana na masala mbalimbali zinazohusu siku ya Ijumaa. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake na taufiki yake kutuwezesha kukutana katika kipindi hichi adhim, kipindi tunachomuomba Allah atie baraka ndani yake, yale mema tuweze kuyafanyia kazi na yale tunayotahadharishana tuweze kuyaacha. Sasa watukufu watazamaji, tuangalie baadhi al-akhta, baadhi ya makosa ambayo yanafanywa katika siku hii ya Ijumaa. Miongoni mwa makosa ambayo yanafanywa ni at-tahawunu bihadha al-yawm, ni watu kuidharau au kuto kuijali siku hii adhim. Utamkutia Muislam siku ya Ijumaa pengine amevaa nguo ambazo hazitamaniki na pengine ndo hizo hizo atazokwenda nazo msikitini. Haitakiwi Muislam. Muislam anatakiwa utenge mavazi maalum kwa ajili ya siku ya Ijumaa, kwa sababu hii ni siku adhim, siku tukufu. Muislamu anatakiwa atofautiane na siku nyinginezo. Haipasi kwamba wale ambao si Waislamu wanazitukuza siku zao kuliko ambavyo Waislamu wanavyotukuza siku zao. Hii haitakiwi kabisa. Waislamu sisi ndio ambao tuna haki, tunatakiwa tuyatukuze matukufu yetu kuliko hata wale wengine. Tunatakiwa tuwashinde kwa sababu sisi ndio tuna haki, tunatakiwa tujitofautishe na siku nyinginezo. Na katika makosa vile vile ni tarku hudhuri aljumua, kuacha watu kuhudhuria swala ya Ijumaa. Kuacha watu kuhudhuria swala ya Ijumaa ni katika makosa sana, hasa kwa wale watu waliolazimikiwa kufanya hivi. Kuna watu ambao wamewajibikiwa swala ya Ijumaa. Kwa mfano Muislam yuko katika mji wake, tena ni mwanamme, tena ni mzima kabisa. Hawa ni katika watu ambao wamewajibikia kuhudhuria swala ya Ijumaa. Sasa mtu kama huyu akiwa anaacha swala ya Ijumaa mpaka inafikia kufika Ijumaa tatu yeye hajaziswali mfululizo, mtu huyu kuna hofu ya kwamba kashapigwa muhuri katika moyo wake kwamba ni miongoni mwa watu walioghafilika. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la yantahiyanna aqwamun an wad'ihim aljumuat, wataacha watu kutokana na tabia ya kuachaacha kwao kuswali swala za Ijumaa, au la yakhtimanna Allahu ala qulubihim, au Mwenyezi Mungu atapiga mihuri katika mioyo yao, thumma la yakununna minal ghafilin, kisha watakuwa watu hawa ni miongoni mwa walioghafilika. Kwa hiyo tunatakiwa tusidharau siku ya Ijumaa, tunatakiwa tuitukuze. Kama una shughuli zako basi zipange ili kwamba muda wa ibada, muda wa sala ya Ijumaa uweze kuutukuza, uweze kuhudhuria sala ya Ijumaa. Usikubali kabisa kupitwa na sala ya Ijumaa. Vile vile katika makosa yanayofanywa ni at-ta'akhuru anil hudhur, kuchelewa kuhudhuria sala ya Ijumaa. Utakutia watu pengine mtu anafanya makusudi, ni kawaida yake mtu kufika msikitini labda khatibu karibu anamaliza kutoa khutba, au kufika msikitini watu wanasali. Sala ile ya Ijumaa ni tofauti na sala nyinginezo. Sala ya Ijumaa ni sala ambayo inatakiwa uwahi zile khutba, khutba mbili uziwahi, lakini vile vile unatakiwa uwahi zile sala mbili, uwahi rakaa mbili zile za swala ya Ijumaa vile vile, kwa sababu zote hizi ni katika matukufu. Kama alivyoamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtaposikia idha nudiya lis-sala, pataponadiwa sala katika siku ya Ijumaa, yani panapoadhiniwa ile adhana ya pili, fas'au ila dhikrillah, kimbilieni, ni amri hiyo, kimbilieni katika utaji wa Mwenyezi Mungu. Ni amri kwenda kusikiliza khutba, ni amri kwenda kuswali. Kwa hiyo tunatakiwa tuyachunge yote haya. Lakini vile vile katika makosa ni tarku tazayuni wat tatayub, watu kuacha kujitia manukato, kuacha kujitia kuacha kujipamba siku ya Ijumaa. Hii vile vile ni katika makosa kama tulivyotangulia kuelezana. Lakini vile vile Katika makosa ni alinshighalu qabla salati bilbai'i washara, kujishughulisha katika siku hii ya Ijumaa kwa kuuza na kununua, hasa ikiwa ni kabla kidogo ya swala ya Ijumaa, kwa sababu hiyo itapelekea Kuchelewa au kuikosa kabisa ile swala ya Ijumaa. Natakiwa Muislamu apange utaratibu wake, ikishafikia saa fulani basi mimi hapa ninafunga shughuli zangu, hata kukiwa na wateja kiasi gani, hata kukiwa na jambo gani, mimi siwezi kuacha swala, siwezi kuchelewa swala kwa sababu eti ya biashara, kwa sababu eti ya mambo ya kidunia. Kwa hiyo tunatakiwa vile vile tulichunge swala hili la kwenda msikitini mapema na kuto kushughulishwa na kitu chochote. Lakini vile vile katika makosa tuliyoashiria ni at-ta'akhuru ani sufufi al-awwal, watu kuchelewa kukaa katika zile safu za mbele. Hii vile vile ni katika makosa ambayo yanafanyika siku ya Ijumaa. Lakini vile vile katika makosa ni at-tahaddathu athna al-khutba, kuzungumza wakati wa khutba. Mazungumzo wakati wa khutba yamekatazwa. Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema, man qala li akhihi unsut au insit wal imamu yakhtubu faqad lagha, yote atayemwambia ndugu yake nyamaza, hali ya kuwa imamu anakhutubu, basi huyo anakuwa amefanya upuuzi. Wa man lagha fala jum'ata lahu, na ataifanya upuuzi basi huyo hana Ijumaa. Kwa hiyo tutapoteza Ijumaa zetu kwa sababu ya mambo ambayo ni mepesi mepesi kuweza kuachika. Hata ukimsikia mtu anazungumza hutakiwi umwambie nyamaza. Ile nyamaza inakuharibia Ijumaa yako, huna Ijumaa, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema. Kwa hiyo tunatakiwa tujichunge sana, tusizungumze. Na mazungumzo yapo kwa mdomo, na siku hizi watu wanazungumza hata kwa kuchati. Haitakiwi kabisa kuchezea chochote, haitakiwi kuchezea hata simu wakati imam anatoa khutba. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi nyingine kwamba man laiba bil hasa faqad lagha, yule ambaye atachezea zile changarawe zile za msikitini kwenye busati pale au kwenye zulia, kuna vijiwe jiwe, mwenyewe akaanza kuchezea chezea au akaanza kucheza cheza na zulia au na kanzu yake au na kitu gani au saa au pete au kadha wa kadha, basi mtu huyo inakuwa amefanya upuuzi, na ataifanya upuuzi basi huyo hana Ijumaa. Watukufu wa Islam, tusiziharibu Ijumaa zetu, tusiharibu Ijumaa yetu, tusiharibu ibada zetu kwa ujumla kwa mambo madogo sana. Tunatakiwa tujitahidi kuyaacha mambo kama haya. Lakini vile vile katika makosa ni raf'ul aidi inda du'ai al-khatib illa idha istasqa, ni ile watu kunyanyua mikono wakati khatibu anapoomba dua. Ile ni katika makosa. Pale haitakiwi sisi tunyanyue mikono yetu, tunatakiwa tunyanyue vidole vyetu vya shahada hivi katika khutba pale. Pale ni katika maeneo special ya kuomba dua kwa kunyoosha shahada, isipokuwa kutapoombwa dua ya kuomba mvua pale katika khutba, Allahumma sqina ghaithan mughithan. Ukisikia kitu kama hivyo au dua kama hiyo, basi utanyanyua mikono yako, kwa sababu ndivyo alivyofanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba alipoomba mvua ndipo aliponyanyua mikono yake kwenye khutba. Lakini dua nyingine alikuwa akinyanyua kidole chake hichi cha shahada. Kwa hiyo khairul hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwenendo mzuri wa kufuata ni mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika makosa mengine ambayo tumeashiriana kuyaeleza katika hadithi ile ni watu kupembua watu waliokaa hivi, akalazimisha kwamba asogee mbele ilhali kwamba hakuna nafasi. Ikiwa kuna nafasi basi anatakiwa afanye utaratibu kama kupita mlango mwingine au kuomba kiustaarabu ili kuweza kufika kule, kwa sababu itakuwa wale sasa waliokaa nyuma ndio waliofanya kosa la kutokukaa kule mbele. Lakini ikiwa hakuna nafasi, mtu anatakiwa akae pale ambapo watu walipoishia. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya makosa ambayo yanafanyika katika siku ya Ijumaa. Kwa hiyo tunatakiwa watukufu wa Islam, tunatakiwa tufanye yale mambo ambayo tunatakiwa kuyafanya na tuache yale mambo ambayo hatutakiwi kuyafanya ili tuweze kupata malipo yaliyokamilika katika ibada zetu na kuweza kusamehewa makosa yetu. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atupe taufiki ya kuyatekeleza ya kheri na kuacha ya shari. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.